Waziri wa Uchumi wa Buluu Zanzibar Mheshimiwa Shabani Ali Othman amezindua kampeni ya mkono kwa mkono inayosimamiwa na Shirika la Utangazaji Zanzibar ZBC kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali za serikali ikiwa na lengo la kuwafikishia wananchi fursa za kiuchumi, ambapo pia kampeni hiyo iliambatana na tukio la utiaji saini baina ya ZBC na ZIPA. Akizungumza katika hafla hiyo huko hoteli ya Madinatul Bahar, amezitaka taasisi za serikali zenye fursa za kiuchumi kujitoa kusaidia ili wananchi kunemeka na fursa hizo.
Sasa ni vyema kwa taasisi ya serikali inayojiamini katika utekelezaji wa majukumu iende mbele ya hadhara inayowahudumia na iseme imefanya nini, imekwama wapi na nini mtazamo wa baadaye katika kukwamua yale ambayo yamekwama. Lakini la pili, kuna fursa nyingi ambazo zinafanywa na uchumi wa bluu, na kama mtakuwa weledi sana mkiangalia sekta ya uchumi wa bluu ni sekta ambayo na ndo sababu ya kuwa flagship ya nchi yetu, kwa sababu imegusa karibu maeneo yote. Kwa hiyo ukubwa wake na fursa ambazo zinafanyika lazima wananchi watambue kwa kina, yapi yamefanywa, yapi yanapangwa kufanyika sasa hivi na yapi tumeyapanga yafanyike baadaye. Kwa hiyo tunakwenda kuwaambia sasa wananchi wetu huko, na hili ndio ambalo Mheshimiwa Rais amekuwa akituhimiza kila wakati. Lazima tutoke katika ofisi tuende tukawaambie wananchi tunafanya kitu gani. Kwa mimi naunga mkono programu hii na nishajihishe basi viongozi wenzangu wengine, si mawaziri tu, lakini kila ambaye ana dhamana anahakikisha ana deni kwa mwananchi, basi kama amelitekeleza hajalitekeleza ni vizuri kwenda akasema. Sasa kwa upande wangu na vitu viwili vikubwa vya kuvifanya. Moja, tuna fezi ya pili ya utoaji wa boti za uvuvi kwa Zanzibar. Na hii inatokana na athari ya fezi ya kwanza ambayo ilikuwa ya Uviko. Tumewaendea watu wengi, lakini tumekuta dimandi ni kubwa kwelikweli. Kwa hiyo huu ni ubunifu wa kuona sasa tunamaliza changamoto ya vifaa vya uvuvi kwa watu wetu wote. Tumelenga zaidi makundi ya vijana kwa awamu hii ya pili. Kwa hiyo katika programu hii tunakwenda na utengenezaji wa boti kubwa za uvuvi za mita 8 takriban 150 zenye thamani ya takriban shilingi karibu bilioni 5 kama nukta sita huko Tanzania. Kwa hiyo boti hizi ndani yake kutakuwa na karibu boti 30. Hizi zitakwenda kwa vijana tu kila mkoa. Tunakwenda na mikoa miwili ya kusini na kaskazini kwa upande wa Unguja. Phase 2 itahusu Pemba kwa mikoa miwili. Lengo la Mheshimiwa Rais kuona kwamba watu wanaenda kufanya shughuli, sio kukaa kwenye vijiwe. Baada ya kusema hayo, nichukue fursa hii kutamka rasmi ni kwamba msimu wa pili wa programu hii ya mkono kwa mkono nimeizindua rasmi na kushukuruni sana.
Akizungumzia kampeni hiyo ya mwaka mmoja, mkurugenzi shirika la utangazaji Zanzibar Ramadhani Bukin amesema kampeni hiyo imelenga kuwafikia wananchi zaidi ya 5,000 kwenye mikoa yote ili kuwapa fursa za kiuchumi.
Kampeni hii mwaka jana tulikwenda kwenye mikoa mitano kuzungumza fursa zilizopo kwenye kila mkoa, lakini vile vile kuwapa watu mbinu za kuzikimbilia hizo fursa. Lakini mwaka huu lengo letu ni katika kila mkoa tunaokwenda, ni muhimu kwenye kila sekta ZEA watapeleka fursa zilizopo, sio kusema, wataenda nazo na wanazo, watazisema wenyewe. ZIPA wataenda na fursa zilizopo kutoka kwao, sio kuzisema, wataenda nazo. Kama fursa za ajira wataenda nazo. Mwaka huu tunataka tukienda pale tuwaambie watu kama hizi fursa ndio hizi, watu waone, isiwe iwe mchanga wa macho wanasema.
Wadau mbalimbali wakiwemo ZEA, ZIPA, PBZ, Uchumi wa Buluu na Wizara ya Elimu wameshiriki katika kampeni hiyo, ambapo azma ya serikali ya awamu ya 8 imedhamiria kuleta maendeleo na kupunguza umaskini wa kipato kwa wananchi. Amina Omar, Alfatah TV Online.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, Pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation ZANZIBAR. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. AlfatahTV Online, dira ya umma.